Naomba tumalizie basi hapo kwenye kitabu cha Yohana sura ya 16 mstari wa 8 mpaka 11. Tunaangalia huduma ya Roho Mtakatifu na tunaigawanya katika maeneo mawili. Kwanza, huduma ya Roho Mtakatifu kwa mtu ambaye hajaokoka, alafu tutaangalia huduma ya Roho Mtakatifu kwa mtu aliyeokoka au kwa muamini. Kwa hiyo Yohana sura ya 16 mstari wa 8 mpaka 11 inazungumza juu ya huduma ya Roho Mtakatifu kwa mtu asiyeamini. Hata watu ambao hawajaokoka kuna point ambayo Roho Mtakatifu huwa anaweza kuwahudumia. Ingawa ile point inakuwaga na mipaka, haizidi hapo. Nitakuonyesha mpaka wapi. Haizidi hapo. Kwa kuna namna anawahudumia kabisa. Anawahudumia. Na anawahudumia kwenye eneo gani? Katika kuwaleta kwenye wokovu. Katika kuwaleta kwenye wokovu. Ili kuhitaji wewe uvutwe na Roho Mtakatifu ili uweze kuokoka. Ili kuhitaji uvutwe na Roho Mtakatifu. Usingeokoka bila msaada wa Roho Mtakatifu. Kwa ni Roho Mtakatifu ndio anamvuta mtu asiyeamini ndani ya nini? Ndani ya wokovu. Kwa hiyo ndio huduma ya Roho Mtakatifu kwa mtu asiyeamini. Sisi tunaelewa vizuri hiyo point, eh? Sawa. Sura ya 16 ya Yohana, aliyepata naomba tusome haraka tumalize, naona ndugu zangu wengi washaanza kuchoka.
Naye akiisha kuja, huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi. Kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba, wala hamnioni tena.
Yeah.
Kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Mwisho 11.
Sawa. Sasa katika maandiko haya Yohana 16:8 mpaka 11, Yesu anataja huduma au kazi tatu za Roho Mtakatifu kwa mtu ambaye hajaokoka. Kazi muhimu tatu. Anasema kwamba kwanza atakuwa na kazi ya kuhakikishia ulimwengu juu ya habari ya dhambi na haki na hukumu. Sasa maana ya kuhakikisha hapa kwenye tafsiri ya Kiingereza nadhani anatumia neno convict, si ndivyo? Convict maana yake ni kumshawishi mtu na kumhakikishia mtu juu ya jambo fulani. Kwa kazi ya Roho Mtakatifu kwa watu ambao hawajaokoka ni kuwahakikishia na kuwathibitishia kwamba wanayo dhambi. Ndio kitu ambacho anakifanya. Mtu hawezi akaokoka bila kurealize kwamba anayo dhambi. Mpaka inafikia mtu anaokoka ni kwa sababu amerealize kwamba anaishi maisha ya nini? Ya dhambi. Kwamba maisha anayoishi sio, namhitaji Kristo. Kwa Roho Mtakatifu kwa mtu ambaye hajaokoka huwa kwanza anaanza kumhukumu huku ndani. Kwamba wewe unayo dhambi na dhambi yako ni kutomwamini Yesu Kristo. Na usipomwamini Yesu Kristo umepotea. Ndio kitu ambacho anakifanya. Anamhakikishia kwamba wewe unayo dhambi. Anaweka hukumu kwa huko kumhakikishia, anatengeneza hukumu. Kwa huyu mtu anaanza kuhukumiwa. Kila injili inapohubiriwa anaanza kuhukumiwa. Jambo la pili ambalo analifanya, ana kazi ya kuifunua haki ya Yesu Kristo. Anaifunua haki ya Yesu Kristo. Kwa anapomuonesha mtu ambaye hajaokoka kwamba una dhambi, hamwachi pale pale katika hukumu. Anampa na jawabu kwamba sasa ili usamehewe dhambi yako au ili utoke katika hiyo hali, unahitaji mtu mmoja tu mwenye haki ili aweze kukuokoa, na mtu huyo ni Yesu Kristo. Kwa hiyo anazungumza kwamba kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda kwa nani? Kwa Baba. Maana ya Yesu ilikuwa ni hii hapa. Uielewe vizuri hapa. Watu walikuwa naongea nao walikuwa ni Wayahudi ambao wanafahamu wazi kwamba mtu hawezi kwenda kwa Baba isipokuwa anayo nini? Haki ya Mungu. Kwa hiyo Yesu alipoambia kwamba Roho Mtakatifu atawathibitishia kwamba kwa habari ya dhambi pamoja na haki, kwa sababu mimi naenda kwa Baba, alitaka watu wafahamu kwamba the fact kwamba naenda kwa Baba ni kwa sababu mimi ni nani? Ni mwenye haki. Ni mwenye haki. Kwa Roho Mtakatifu atawahukumu watu kwamba yule Kristo hayupo, yupo kwa Baba kwa sababu yeye ni mwenye haki, na kwa sababu yeye ndio mwenye haki anastahili kuwaokoa ninyi, kwa sababu inamhitaji mtu mwenye haki kuwaokoa wasio na nini? Na haki. Na hakuna mwenye haki isipokuwa Kristo. Yeye ndiye anayetustahilisha sisi, ndiye anayetupa haki. Jambo la tatu ambalo anaifanya Roho Mtakatifu kwa haraka haraka, anaitafsiri kazi ya msalaba kwa watu wasiookoka. Anaitafsiri kazi ya msalaba kama hukumu ya Mungu juu ya dhambi. Narudia, anaitafsiri kazi ya msalaba kama hukumu ya Mungu juu ya nini? Ya dhambi. Maandiko yanazungumza nadhani kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari inaweza ikawa ni ngapi? 6:18, bibi niangalizie. Anasema kwamba neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, ila kwetu tunaookolewa ni nini? Ni nguvu ya Mungu. Sasa point ambayo mtu asiyeamini atafika na kuanza kuheshimu msalaba ni point ambayo hajaletwa kwa akili zake binafsi. Ni point ambayo Roho Mtakatifu amemleta pale. Kwanza kuangalia msalaba kama ni jibu la Mungu juu ya uovu.
Kwa ndio kitu ambacho Roho Bwana anakifanya. Sasa nimezungumza kwenye kitabu cha Ghala ya Hekima hii kitu kwa sehemu, na nimeonyesha inavyoonekana kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2. Tuisome kidogo basi, nikiwa namalizia maana time yetu ishakimbia. Sawa. Matendo ya Mitume sura ya 2, aliyepata anaweza kanisaidia kusoma mstari wa 37 na 38, uone namna ambavyo Roho Mtakatifu anaifanya hii kazi. Pointi ya msingi ambayo unaweza ukaiandika, unatakiwa kuandika kwamba Roho Mtakatifu hufanya kazi hii wakati Injili ikihubiriwa. Kumshtaki mtu na kuchoma dhamiri yake, kumvuta mtu kwa Kristo na kila kitu, ni kitu ambacho hakitokei mtu akiwa tu amekaa hivi. No, pale anaposikia Injili inahubiriwa na yeye hajaokoka, ndio Roho anaanza kufanya hii kazi ndani yake. Hebu bado nisomee sura ya 2 ya Matendo ya Mitume mstari wa 37.
Anasema walipoyasikia haya wakachoma mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu, kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Anasema kwamba waliposikia maneno ambayo Petro alikuwa anayahubiri, dhamiri zao zikachoma. Nini kilichozichoma dhamiri zao? Ni Roho Mtakatifu. Watu hao walikuwa hawajaokoka, wamesikia Petro anahubiri, dhamiri zao zikachoma. Baada ya kuchoma dhamiri zao, wakamuuliza Petro na wanafunzi wengine, tufanyaje basi ili tuweze kupokea huo wokovu? Petro akamwambia, tubuni mkabatizwe. Kwa kuna tofauti ya miitikio. Kuna wengine wanaitikia kwa kutubu, kuna wengine wanaitikia kwa kukataa, kukashfu, kukimbia na vitu kama vile. Lakini Roho Mtakatifu hufanya hiyo kazi kwa watu ambao hawajaokoka. Watu wa Mungu, tuko vizuri. Haya, nafunga Biblia yangu hapa. Tumalizie sehemu ya mwisho alafu tumalize kabisa.